Shalom. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa pili tutakuwa na kichwa cha somo kinachosema neno la Mungu ni silaha yenye nguvu. Maandiko kutoka kitabu cha Yeremia mlango wa 23 mstari wa 28 na wa 29, Biblia inasema, nabii aliye na ndoto aseme ndoto yake, naye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Ndugu mpendwa unayenitazama katika video hii, napenda kukualika ibadani. Usikose ibadani Jumapili, tutakuwa tunazungumzia habari ya neno la Mungu. Neno la Mungu, usisahau, katika Biblia linasemewa na maneno mawili ya Kigiriki. Neno la kwanza ni logos na neno la pili ni rema. Logos ni maandiko matakatifu kwa ujumla wake, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Na tunapozungumza kwa habari ya rema, ni sauti ya Roho Mtakatifu kutoka katika neno lake, aidha linalohubiriwa ama linalosomwa katika maandiko. Hapa ndipo pale mtu anapokuwa anasoma maandiko anakuta machozi yanamlengalenga, anakuta moyo unapata mshtuko, anakuta nafsi na mhukumu, anachukua kalamu, anapigia mstari. Maana yake lile neno halijawa tena andiko, bali limekuwa sauti ya Mungu iliyozungumza na yeye na kumsemesha kitu juu ya nafsi yake. Tunapozungumza kwa habari ya logos, ni maandiko yale ambapo mtu anaweza akasoma kama story, akasoma kama maandiko yalivyo. Hasa Jumapili tutakuwa na muda wa kujifunza kwa undani zaidi, na tutaangalia kitabu cha Yeremia. Yeremia nabii aliitwa akiwa mdogo sana, na alipata hofu juu ya wito wake alipoitwa. Kilichompa hofu ni kwa sababu aliitwa katika nyakati ngumu ambazo manabii walikuwepo, lakini walikuwa wanatoa unabii ambao kwa ajili ya kuwapendeza watu, walikuwa wanatoa unabii kulingana na mahitaji ya watu. Hawakuwa wanasema neno la Mungu lile ambalo wamelisikia kutoka kwa Mungu. Sasa ni nini kilisababisha manabii hao wakashindwa kusema lile neno la Mungu? Walikosa muda na Mungu. Kitabu cha Yeremia mlango wa 23 mstari wa 18, maandiko yanasema, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyelitia moyoni neno langu na kulisikia? Mungu anawalaumu manabii, anawaambia, mbona hamkuja kukaa na mimi? Ningekaa na mimi ningewapa maneno yangu ili mkawaambie watu maneno yangu. Yeremia 23 mstari wa 22, Biblia inasema, lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangalisikizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Unaona, Mungu anawaambia kwamba hao watu ni vile tu hawajapata muda na mimi. Wangekaa na mimi, na mimi na maneno mengi ya kuwaambia watu wangu, lakini sijaona mtu aliyekaa akatulia na mimi ili nimsikizishe sauti yangu. Ndio maana Mungu alianza kumpa Yeremia tahadhari mapema kabisa. Kwenye Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 12, Mungu anamuuliza Yeremia, unaona nini? Yeremia akasema, ninaona kitu kama mfito wa ulozi. Mungu akamwambia, umeona vyema, kwa kuwa mimi nalengalia neno langu nipate kulitimiza. Mungu alikuwa anamsisitiza Yeremia ya kwamba azingatie sana kutafuta kujua Mungu anasema nini juu ya watu wake, kwa sababu Mungu hatafanya nje ya neno lake. Kwa tunaposema kwamba neno la Mungu ni silaha yenye nguvu, ni lile neno lililotoka katika uvuvio wa Roho Mtakatifu. Ni lile neno ambalo anayelitamka analijua na anamjua Mungu na amekaa na Mungu, Mungu akampa hilo neno ili akalitumie kama silaha. Basi neno la Mungu ni silaha kwa yule anayeliamini, kwa yule anayelitafuta kwa maombi, kwa yule anayelitafuta kwa meditation, kwa kutafakari. Katika kitabu cha Isaya mlango wa 55 mstari wa 11, neno la Mungu pia ni kama mbegu ambapo likiachiliwa halirudi bure, linazalisha na kufanya kitu. Katika kitabu cha Waebrania mlango wa 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasemewa ni silaha, maana ni kama moto, ni kama upanga ukatao kuwili. Hasa hili neno la Mungu, utakapofika ibadani Jumapili, wewe unayesali kanisani kwako, nenda kanisani. Na wewe unayesali katika usharika wetu wa ENGARENAIROBI, Jumapili tutakuwa na ibada katika mitaa yetu yote sita: Matadi, Mwangaza na Mwai, Lemosho, Miti Mirefu na Ngare. Na mimi nitakuwa Matadi. Usikose ibadani, tujifunze na tuendelee kuongeza imani yetu na tukapate silaha ya kutusaidia wakati wa uhitaji, ambao ni neno la Mungu lililoambatana na nguvu ya Mungu na imani kwa yule anayelitumia. Mungu akubariki sana. Ni mchungaji Hope Livingstone Tumaini Tarimo. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Amen.